Vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Taarifa za kina zimeweza kuibuka asubuhi ya leo kuhusu safari ya RailaOdinga nje ya Kenya kabla ya hafla ya kuapishwa kwa Rais mteule William Ruto siku ya kesho. Mara tu baada ya kushindwa katika uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Agosti na kesi iliyowasilishwa katika Mahakama Kuu ya Kenya, kiongozi wa chama cha ODM RailaOdinga na mgombea mwenza wake Martha Karua wamekuwa wakikosolewa na kukandamizwa na wafuasi wa siasa kali wanaounga mkono timu ya Kenya Kwanza. Hata hivyo, Martha Karua alidokeza kupeleka kesi yake katika Mahakama ya Afrika Mashariki baada ya Mahakama ya Juu kutupilia mbali ombi la Azimio na kuunga mkono ushindi wake Ruto. Taarifa mpya zimeibuka kuhusu madai kwamba mgombea huyo wa urais wa Azimio hatimaye ameondoka nchini na wanafamilia wake wa karibu kwa likizo. Kulingana na tweet iliyopakiwa mtandaoni na mmoja wa mwanaharakati wa kidijitali anayeshirikiana na Azimio, Mwangi Muthiora, alisema hivi: Retired Honorable RailaOdinga has left the country for holiday ahead of the inauguration of Dr. William Samoei Ruto as Kenya's fifth president tomorrow, Tuesday 13th. The former Prime Minister is accompanied by his wife Ida Odinga and his daughter Winnie Odinga. Wakenya mitandaoni waliweza kutoa maoni yao kuhusu suala hili na hizi ni baadhi ya comments zao. Mmoja kwa jina Nick aliweza kusema, "Let him go nurse his injuries there. Siasa si rahisi bana." Kisha naye Peter akasema, "Na Kenya lazima iendelee." Kisha naye Ochieng aliweza kusema, "Safe trip my hero." Naye Gitau aliweza kusema, "Allow him the optimum amount of intravenous oxygen and water for survival. Kenya needs this man for posterity, the best leftist opposition leader, ama namna gani?" Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu taarifa hizi za kusafiri kwake RailaOdinga? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.